Na tunaepukanaje na hali kama hii? Hali kama hii inatutaka Waislamu tujipange. Waislamu tufanye nini? Jamani, hakuna maendeleo bila mipango. Hakuna maendeleo bila nini? Tunaepukana vipi na hali hii? Waislamu tujipange, kuanzia katika ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kata na kuendelea. Tujipange kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia wakina mama wa Kiislamu. Hii haifai. Hii dharura tunasema kwamba ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Dharura inahalalisha mambo ya haramu, lakini dharura lazima iwe na ukomo. Dharura lazima iwe na nini? Haiwezekani kila siku iwe dharura tu. Hivi Waislamu niwaulize, tunashindwa kuwa na zahanati zetu? Tunashindwa? Tushindwe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha, hakika wale wasioniamini wanamwaga pesa, yunfiqun, wanamwaga pesa, lengo ni kuhakikisha mambo ya Mwenyezi Mungu afanye nini? Hayaendi, yanakwama. Fasayunfiqunaha, na kupeni taarifa, wataendelea kumwaga. Hivi sasa pesa si zinamwagwa, tunatengenezewa perfume, mtu ukijipulizia na wewe unajisi unatakataka, si ndio? Ndivyo sivyo? Perfume tukijipulizia na wewe unaanza kujihisi kama vile jinsi yako imefanya nini? Imebadilika. Pesa zinamwagwa. Maana yake ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka na sisi tumwage pesa kwa ajili ya kuweka sawa mambo ya Mwenyezi Mungu. Maana yake tuachane na nini? Na ubakhili.